Akiwasilisha maazimio ya mkutano huo wa siku 3, katibu mtendaji wa Troika Bwana Tomás Salomão amesema kamati imepokea taarifa toka kwa kiongozi huyo na imesisitiza msimamo wake wa viongozi hao wawili kutogombea katika uchaguzi mkuu kuwa ndio njia sahihi ya kuondoa mgongano nchini humo.
Summit received a briefing from His Excellency Andry Rajolina, President of the Transition in Madagascar, and welcomed developments in that country, in particular on the commitment to ensure that the roadmap is implemented to the letter and spirit in order to take the country out of the crisis.
Well, President Rajolina came here and he went back to consult, and now what is his stand? It is work in progress.
Aidha, kuhusu mapigano yanayoendelea katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, kamati hiyo imekubali ahadi iliyotolewa na nchi ya Malawi, Namibia, Afrika Kusini na Tanzania ya kusaidia kupeleka vikosi vya kimataifa vya kulinda amani nchini humo na kuzitaka nchi ambazo bado hazijatekeleza kufanya hivyo haraka, huku mwenyekiti wa Troika ambaye ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Jakaya Kikwete akisisitiza maamuzi ya kupeleka vikosi yanategemea aina ya nguvu inayohitajika baada ya kufanyika kwa tathmini.
These countries have made commitment. Exactly how many, what type is going to be a part that is going to be determined later. And at least there is this commitment by these countries. What type of forces to do what in the DRC. Some are going to be busy with logistics, some are going to be the fighting echelons and so on. This is a matter that will later be determined.
Mkutano wa kamati ya siasa, ulinzi na usalama ya Jumuiya ya Maendeleo ya Nchi za Kusini mwa Afrika SADC umefanyika nchini kwa siku 3 na kuwakutanisha wakuu wa nchi 4 ambao wakiwemo Rais wa Mozambiki Mheshimiwa Armando Guebuza, Rais wa Namibia Mheshimiwa Hifikepunye Pohamba na Rais Jacob Zuma wa Afrika Kusini, na mwenyekiti wa mkutano huo ni Rais Jakaya Kikwete wa Tanzania. Kutoka Ikulu jijini Dar es Salaam, mimi ni Henry Mabumo wa ITV.